Mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi Carisa, Angel John aliyepotea kwa siku moja amekutwa amefariki dunia, mwili wake ukiwa ndani ya shimo la choo. Shule hiyo ipo katika halmashauri ya mji wa Kibaha mkoani Pwani. Angel mwenye umri wa miaka 8 alikuwa akiishi Mwendapole Kibaha, alipotea Mei 6, 2024 baada ya kuondoka nyumbani kwao akimfuata dada yake aliyekuwa amekwenda kusuka mtaa wa jirani na makazi ya familia yao. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Pius Lutumo amethibitisha tukio hilo. Akizungumza jana Mei 7, 2024, baba mzazi wa mwanafunzi huyo Mseveni John amesema alipata taarifa za mwanaye kupotea aliporejea nyumbani akitoka kazini majira ya saa 11 jioni. Niliporudi kutoka kazini niliambiwa mwanangu amepotea, tukaenda polisi kutoa taarifa, lakini wakatuambia hawawezi kupokea taarifa, tukio ambalo halijamaliza masaa 24, hivyo tulirudi kuendelea kumtafuta. Mseveni ambaye ni mwalimu wa sekondari Tumbi amesema walimtafuta usiku mzima wakipita mitaa kadhaa hawakumpata. Amesema asubuhi ya Mei 7, 2024 mwili wake ulikutwa ndani ya shimo la choo ambacho hakijaanza kutumika. Mseveni amesema eneo alipokutwa mwili wa mwanaye walipita hapo usiku zaidi ya mara mbili, lakini hawakuona chochote. Ni jambo la kushangaza, hapo kwenye shimo tulipita mara mbili usiku, hatukuona chochote wala dalili yoyote, lakini asubuhi tukaona mwili ndani ya shimo. Hili linaleta maswali mengi kwetu. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwendapole Muhidini Muhidini amesema taarifa ya kupotea kwa mtoto huyo ilimfikia kwa kupigiwa simu na alishiriki kumtafuta. Amesema walipopita usiku eneo la shimo hilo walikuta likiwa wazi, ndani hakuna chochote, lakini asubuhi alikuta juu kukiwa kumewekwa matofali mawili na walipofumua na waliona mwili wa mtoto huyo. Balozi wa mtaa huyo Wallace Seganywa amesema kifo cha mwanafunzi huyo kimewaacha na majonzi na hawaelewi alipoteza maisha wakati gani na kwa njia gani. Dada wa marehemu Shuhuda Wilson amesema walimwacha nyumbani akicheza na wenzake alipoenda kusuka nyumba ya jirani. Amesema baadaye alimfuata hadi alipokuwa akisuka kisha akaondoka. Alipofika akasema ametumwa, akimuita mmoja wa watoto. Mimi nilikuwa nimeinama, anaendelea kusukwa, akaondoka. Alipomaliza kusuka nilirejea nyumbani sikumkuta, ndipo tukaanza kumtafuta. Ofisa mtendaji wa kata ya Mwendapole Francis Shayo amesema kuna umuhimu wa kuwabana wanaojenga nyumba ili kukamilisha mashimo ya vyoo, kwani mara kadhaa yamekuwa yakihatarisha usalama wa watoto wadogo. Baadhi ya majirani wakizungumza kwa sharti ya majina yao kutotajwa, wamesema kuna utata kuhusu kifo cha mtoto huyo. Wameeleza jinsi ya namna ambavyo nje ya shimo hilo kulikuwa na malapa ya mtoto huyo. Juu ya shimo yamekutwa malapa ya mwanafunzi huyo. Sasa kama alitumbukia, malapa hayo yamekuwaje yakiwa nje na nani aliyatoa? Amehoji mmoja wa majirani hayo. Tukio hilo ni la pili kutokea katika eneo hilo. Mwaka 2000 mwanafunzi mmoja alipotea na baadaye mwili wake uligunduliwa na watu waliokuwa wakiokota makopo kwenye nyumba ambayo hakuna mtu aliyekuwa akiishi. Mimi ni Ezekiel Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.